Akapima, lakini video yake ipo YouTube. Vizuri, ni vipimo viwili, kaweka damu yake na kule video zake zipo na picha zake zipo. Katika watu sita ni watu wawili tu ndo imepungua, lakini mmoja imekuwa negative, mwingine positive, lakini nyingine yote tumepata hivyo. Kwa hiyo ukitizama, unautizama mstari mpaka unawasha tochi ndo unauona, na hiyo katumia mara tano, lakini usalia wote tumepata mstari mmoja. Maana yake tunampa sasa ya kukaa miezi mitatu ili tuweze kuona je, bado damu yake inatambua kuwa mtu huyu ni positive au negative. Na hapo wengi wako salama, kwa maana hawatumii vitu vingine. Na hapa ndo tunaposema umuhimu wa kuwa na kipato. Mtu akiwa na kipato haoni tabu kwenda kuangalia na vipimo vingine. Mimi nina sababu zangu za kuangalia hii, kwa sababu mwiba ulipoingilia ndi unapotokea. Watu wengi wanatambulika kuwa positive kwa sababu ya mistari miwili. Watu wengi wasiojitambua, wasiotambua wanachofanya, wanadai kiwango cha virus kikiwa hakionekani inaweza ikasoma negative. Ni kutojitambua na kutotambua. Bahati mbaya kuku jogoo wakiwika wengi usiku unaharibika. Kinachotokea ni usiku umeharibika baada ya kila kuku kuwika, wengine kudandia magari ambayo hawajui yanaelekea wapi, lakini wengine wanasukumwa kwa sababu wanatumika kwa niaba ya kuendelea kueneza propaganda ambazo hazina tija kwenye jamii husika. Lakini nzuri zaidi ni kutatua changamoto zinazowakabili wahusika. Mtu katumia mpaka miezi 8, anaambiwa hiyo hali itatoka, lakini hali iko pale pale. Mpaka alipomuona T.R.Msigwa ndio hatua yote ile na changamoto yote ile ikaondoka, ubinadamu na ngozi yake ikarudi sawa baada ya kutumia 4A9. Lakini vile vile tumempa chai hii, katumia vikombe viwili, kapima mistari yote haipo, yuko vizuri, na tumempa muda wa uangalizi wa miezi 3. Tunakupeleka namba 2. Hii ni namba 2. Kwa hiyo utakwenda kuona vizuri kwenye YouTube. Hizi ni picha, lakini video zake ziko YouTube. Kwa ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utapata kuona vizuri. Utapata kuona vizuri na utaona kitu gani ambacho kinachofanyika, mtu mwenyewe utamsikia na alichoeleza utakisikia, lakini lengo kukuonesha ili ufanye tathmini ya watu sita tu. Mtu wa saba jana tukufanya, lakini watu sita, mwelekeo ni upi? Jibu utabaki nalo wewe mwenyewe, lakini itakupa taaluma. Kumbe ubora wa kutafakari, ubora wa kutafuta, una jawabu. Unaposema kitu hakiwezekani, unafanya makosa. Sema wewe umekosa au wewe umekosa jawabu, lakini si wengine hawana jawabu au haiwezekani kabisa. Ni ukosefu wa kujitambua na ni ukosefu wa kujua unachofanya. Inaonekana unasukumwa na dhamira yako au ya yule mtu aliyekupa kazi hiyo kwa kusema vitu.